Waandishi!
Tulieni, tulieni.
Waandishi! Mchezo
Tulieni.
Ndo nawaambia mwe mnajifunza kwenye mechi zenu, kwenye mechi zenu waga mnapigana. Kwa hiyo sawa, nisikilize. Sawa, tulia. Kwenye mechi zenu mashabiki wa Simba mkija kwenye media waga mnapiganaga. Ila mjifunze. Hata kama mnaoja na mnaongea mtoto mnajisikia namna mtandao wasumbua. Ila mjifunze kitu. Sawa, mjifunze kitu. Kwenye mechi zenu waga mnapiganaga.
Imeisha, imeisha.
Sawa. Hapo ongea kwa uno. Lazima niwaambie kweli. Msiogope ukweli. Kwenye mechi zenu waga mnagombanaga.
Timu wanataka kutoa neno. Vipi, mmepokeaje sare?
Sare kwa kweli hatukutarajia, kwa sababu kama tangu tunatoka nyumbani, kulingana na ukubwa wa timu yetu na uwezo wa timu yetu, tulitegemea tupate matokeo ya ushindi. Lakini kutokana na ugumu wa gemu tumepambana, madhaifu kidogo yameonekana, wenzetu wametumia nafasi zile, wamesawazisha goli la kwanza, akatuongeza la pili, tukasawazisha. Ile game ilikuwa ni yetu, ila ni mapungufu wenyewe tu ya kocha kidogo, ameshindwa kumweka striker katikati pale. Timu yetu ilikuwa kati haina striker, kwa hiyo ilikuwa inacheza mawinga tu. Lakini kama kocha angelitambua mapema pale kwa inahitajika katikati striker, mbona mechi ilikuwa nyepesi kwetu. Tulikuwa tunafunga hata 4, sababu mipira mingi ilikuwa inaelea tu. Simba ni wabovu. Mipira mingi ilikuwa inaelea tu.
Ubovu wa Simba umeuona wapi mbali na hapo juu uposema?
Yaani Simba tumewakamata kuanzia viungo hadi kule juu. Hiyo namba 9 tu sisi ndio tulikuwa tuna. Yaani pale 9 na 10 wa maana ungekuwa hapo kati wasimama vizuri. Simba ilikuwa timu yetu. Yaani tulikuwa tunapiga nyingi. Tulikuwa tunapiga nyingi, mipira mingi tulikuwa inaelea, hamna mmaliziaji.
Wewe mmefurahia sare leo?
Mimi sijafurahia sana. Ningefurahia sana ningekwambia nafurahia sare. Sisi lengo letu na kusudia tupate pointi 3 tusogee mbele. Pointi 1 sisi ni kama tumekosa. Nimesema kama tumekosa sababu uwezo wa timu ya Azam huwezi kufananisha na Simba. Sisi tuna uwezo, tuna timu kubwa na ina uwezo mkubwa. Na wachezaji wetu tumesajili kwa gharama kubwa. Huwezi kufananisha na timu ya Simba ambaye asubiri wachezaji wake wamalize mkataba au kote.